Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo kama kaa.
Shwari kabisa bana, pole kabisa.
Ah, bana, asante, ndo mchezo, ndo mpira. This is football. Yeah.
Imekuwaje leo dakika 90 zinakamilika, dakika za nyongeza, jioni kabisa Simba Sports Club wanaingia kambani?
Mpira ni dakika 90. Hizo zilizoongezeka ilikuwa ni bonus tu. Umeelewa bwana? Lakini kitu pekee ambacho nimesikitishwa nacho sana ni nazipeleka lawama zangu mimi sana sana kwa kamati ya maandalizi ya michuano ya Muungano.
Kwa nini?
Hii kamati ya maandalizi ya michuano ya Muungano imetukosea heshima sana Watanzania. Imetukosea heshima kwa sababu, na sio tu Watanzania, na imewakosea heshima sana Wazanzibari. Kwa nini imewakosea heshima? Huwezi kwenda kutuletea waamuzi wabovu kama hao waliotuletea. Ni waamuzi wa ovyo kabisa, ambapo mimi sijawahi kutegemea kama tungepata waamuzi wabovu kama hao hapo.
Hujalizishwa na kile ambacho wamekifanya?
Sijaridhishwa. Waamuzi wa Kizanzibari wamechezesha vizuri. Kwa nini wanaenda kutuletea Wakenya ambao hawajui chochote? Refa anachezesha mpira kama utafikiri hana kadi mfukoni. Makosa mengi wachezaji wanafanya, makosa mengi, hatoi kadi, hatumii sheria zote, hatumii. Umeelewa bwana? Kwa kwangu mimi sijapendezwa na kile walichokifanya. Wakati mwingine wanatakiwa kujiandaa vizuri, lete waamuzi. Muda mwingine pressure ya hawa wachezaji inakwenda kumtoa mchezoni. Unaweza ukaona mapema sana refari ametolewa mchezoni na mashabiki na wachezaji wa Simba. Mimi sijapenda kiukweli, sijapenda sana.
Ba, tukio kubwa ambalo limetokea katika mchezo wa siku ya leo ni tukio la penalty na ndio limeamua Simba kuwa bingwa wa michuano ya Muungano 2026. Umeridhishwa na penalty yenyewe ambayo imetokea kwa upande wa Simba?
Penalty unga tuondoke. Penalty imekuwa ni nyepesi sana.
Kama hasira hiyo unga tu. Haya, tuendelee na swali.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu penalty. Penalty, yes, tukio la penalty sijalitazama vizuri sana, lakini ni namna ambavyo lilikuwa na yani kwa namna nilivyoliona, sikuliona kwa ukaribu zaidi kwa sababu lilikuwa niko mbali kidogo, lakini kwangu mimi naliona kama lilikuwa jepesi kidogo, ila tu mimi yote kwa yote lawama zangu nyingi nazipeleka kwa waamuzi. Umeelewa? Mwamuzi hakuwa mwamuzi ambaye anatumia sheria 17. Licha ya kuwa kutumia sheria 17, nitarudia kusema vile vile, waandaaji wa michuano ya Muungano kuna namna wametukosea sana Watanzania, kuna namna wamewakosea sana Wazanzibari, kuna namna wameukosea sana Muungano, kwa sababu toka mwanzo tulivyoanza kushuhudia hii michuano, waamuzi wa Kizanzibari walikuwa wanachezesha mpira vizuri sana, lakini wanakuja dakika za mwisho wanawakosea heshima waamuzi wa Kizanzibari, wanakuja kutuletea waamuzi kutoka Kenya, waamuzi wenyewe hawajui. Wewe mwamuzi muda wote, wachezaji wa Simba wametumia nafasi kumtoa mwamuzi mchezoni mapema sana. Mwamuzi makosa makubwa yanafanyika, hapulizi filimbi, yani ametuharibia mchezo kabisa, ametuharibia mchezo.
Pengine kutokutoa kadi alikuwa anajaribu ku maintain pressure ya mchezo.
Kosa ni kosa, anapofanya makosa mchezaji mwadhibu, kwa sababu unapokuwa unafanya vitendo hivyo unakaribisha pressure kwako, kwa sababu kila tatizo wanakuja. Kwa mfano, kuna kosa lilifanya mchezaji wa Simba, amefanya kosa, nafikiri alikuwa Alassane Kante, amefanya kosa lakini wachezaji wakaenda wa Simba kwenda kumwataki mwamuzi. Yaani kosa umelifanya nyinyi, alafu mnakwenda kumwataki mwamuzi. Sio, umeelewa? Kosa umelifanya wewe, lakini unakwenda kumwataki mwamuzi, kitu ambacho sio kitu kizuri. Umeelewa? Sio kitu kizuri. Lakini licha ya hivyo, hawa akafanya kosa Damaro, sio, umeelewa? Kitu ambacho sio kitu kizuri. Umeelewa? Wakaenda kumwataki tena. Mimi sijapenda.
Lakini Kizinga, timu yako imetengeneza nafasi nyingi lakini imeshindwa kuzitumia. Pengine huoni hiyo pia ni sababu yenyewe kushindwa kuondoka na ushindi siku ya leo?
Ndio maana nimekuambia ni mpira, nimetengeneza nafasi lakini sikuweza kuzitumia. Ndio mpira jinsi ulivyo. This is football. Nimetengeneza nafasi sijazitumia. Lakini yote kwa yote naamini mwalimu atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kudiskasi na wachezaji wake wapi ambapo tumekosea.
Sasa tunaondokaje kutoka Zanzibar kuelekea Mei 3 pale Jenerali Isamuhyo?
Tunaondoka kama tulivyokuja. Tunaondoka kama tulivyokuja. Tuwapongeze, wamecheza vizuri, wameonyesha upinzani. Ndio mpira jinsi ulivyo. Ndani ya miaka yote ambayo wamekuwa wakihangaika, mwaka huu kidogo wamejitahidi. Kwenye mechi mbili wametoa sare mechi ya kwanza, na hata hiyo wametoa sare kwa sababu dakika 90 Lakini dakika
Tegemee comeback Mei 3.
Ya tutajipanga kupiga kivingine, hatutakubali unyonge mara mbili, hatutakubali unyonge.
Lawama yoyote labda unaweza ukaipeleka kwa wachezaji, mwalimu?
Hapana, mwalimu amefanya kazi yake nzuri, lakini wachezaji wamefanya kazi yake kidogo. Kwa mwalimu kuna namna anatakiwa naye ajiulize.
Lazima
Approach ya mchezo dhidi ya Azam ilikuwa ni kubwa mno sana, yaani aliingia na kiwango bora, aliingia na presha kubwa, yaani mpira unaanza tu na kupushi mashambulizi ya haraka.
sisi ndio tumeonyesha hii mwanzo na hii tutakuja vibaya, tukitoka huku tutakuja sehemu huko huko. Tarehe 3 magoli matatu, tarehe 3 magoli matatu,
Mechi ya leo hajaanza na kweli, kuna namna anatakiwa arudi kwenye michezo mingine angalie, lakini pia vile vile yeye ndio mwenye maamuzi.
tarehe 3 magoli matatu. Bega tunaondoka moja, tunaondoka tukija
Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini mchague man of the match katika mchezo uliomalizika dhidi ya Azam, mchezaji ambaye kwangu mimi roho ya timu kwenye eneo la kati, kwa nini alimwacha Duke Abuya?
tarehe 3 mwezi wa 5 tuwaoneshe
Lakini yote kwa yote, yeye ndio mwalimu, anajua. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu wengine sio wataalamu sana.
Wametamba sana na mdomo wao tumeuona. Kwa hiyo kweli tumekaa benchi la kiufundi tumezungumza haya mambo.
Bana, mimi nikupe pole, nikutakie kila la
Asante, nashukuru sana.